Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu mafupi ya usiku yanayokujia na mimi Pastor Myamba. Ninaenda kuomba kwa habari ya uzima, afya na ushindi unapoenda kulala. Ninaenda kuziita nguvu za Mungu zikaachilie ulinzi kwako. Nataka niende niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzima ambayo Bwana umetupa. Ninakushukuru kwa ajili ya mafuta yako Roho Bwana ambayo yametuongoza mpaka sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, anayenisikia wakati huu anajiandaa na kwenda kulala. Baba, ninatamka nguvu zako Roho Bwana. Umeachilia mafuta ndani yangu ya kutamka na vitu kutokea. Nami natamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, pakawe na uzima tele katika maisha haya na usiku huu. Katika jina la Yesu natamka afya ndani yako. Katika jina la Yesu natamka amani ndani yako. Ninaenda kinyume na malango ya kuzimu yanayofunguka kuleta uharibifu, malango ya kuzimu yanayoachilia roho za uharibifu na roho zitendazo kazi kuleta uharibifu kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninafunga malango yote ya kuzimu na nguvu zote na za uharibifu. Ninaenda kinyume na wakuu wa anga na organization za kichawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka uhuru wako sasa. Ninakutenga na nguvu za giza, ninakutenga na miunganiko ya hila za uharibifu wa nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninafunga malango yote, ninafunga mateso yote, ninafunga malango ya hofu, wasiwasi na mashaka, roho ya ukiwa na upweke na giza, ninaliondoa ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka kuanzia sasa, pokea amani. Kuanzia sasa pokea furaha, kuanzia sasa pokea kicheko, kuanzia sasa wewe na amani ya Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, usiku wa leo watoto wako wanaenda kujiweka wakfu kwako Mfalme. Wanapoenda kulala, wingu lako la utukufu likawafunike, na zaidi ya yote naita malaika zako akawalinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wakafunikwe kwa mbawa zako. E Mungu aliye hai, ukawaatamia watoto wako hawa kama kuku atamiapo vifaranga vyake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako ambayo umeachilia kwa watoto wako usiku wa leo. Nami naamuru sasa hila zote za nguvu za giza, roho zote za kuzimu, roho zote za mateso, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, zitoweke sasa. Ninaamuru uponyaji kwako wewe ambaye unaumwa, ambaye unateseka na magonjwa wakati huu, unapata maumivu makali wakati huu, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ule ugonjwa unaokutesa ukuachie leo, yale magonjwa yanayokutesa yakuachie sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka uponyaji wako wakati huu, ninatamka uzima wako wakati huu, ninatamka ushindi wako wakati huu. Yupo mtu mmoja ambaye anateseka na roho ya mauti, hofu imeingia mauti. Naamuru sasa kwa jina la Yesu, hilo pepo lililotumwa kwako kuja kukutesa na kuachilia roho ya mauti kupitia hofu, ninaamuru sasa ile roho ya mauti toweka ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ewe roho ya mauti, ewe roho ya hofu uliyeingia na kuleta hofu ya mauti, toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru leo katika jina la Yesu, wakati huu unapotamka, ninaamuru wingu lile la kipepo likutoweke sasa na uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia mwaka wa kufunguliwa kwao, mwaka wa kuwekwa huru kwao, mwaka ulioamriwa katika jina la Yesu. Huu ndio wakati ambao Bwana ameamuru wema ukujilie, na huu ndio wakati ambapo ile hofu inakuondoka, ile roho ya mauti inakuondoka, yale magonjwa ndani yako yanatoweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka kwamba hautakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Mungu, na kwa jina la Yesu Kristo amani yako inakuwa kuu sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba kwa ajili ya ndoa zilizoingia mafarakano, ndoa Sambaratika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Usiku wa leo ninaita urejesho wa zile ndoa zilizopotea, zile ndoa zilizoibiwa, zile ndoa zilizokufa. Ninaita urejesho katika jina la Yesu Kristo. Ninaita kurejea kwa amani, ninaita kurejea kwa furaha, kicheko kwa jina la Yesu. Ninaita pendo la awali, lile penzi la kwanza likarejea sasa ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Ninaona ndoa zikirejea, ninaona mahusiano yakirejea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mume wako aliyepotea kwa muda mrefu anarejea, kauli zilizokuwa mbaya zinaondoka, na kuanzia sasa kwenye ndoa yako kutatawaliwa na kauli za kimapenzi, kauli nzuri katika jina la Yesu Kristo. Pokea hilo kwa likawe lako na katika ndoa yako na mahusiano yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Unapoenda kulala wakati huu, katika jina la Yesu Kristo natamka baraka. Ninatamka baraka za kuinuliwa kwako. Ninatamka neema kwako, natamka ushindi kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana, na utalala kama mtoto mchanga kwa ulinzi usio wa kawaida. Kuna hali mbaya iliyokuwa ndani yako, hivi ninavyoongea hiyo hali mbaya inaondoka, na utaenda kumshuhudia Kristo ya kwamba kuna jambo jipya limezaliwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.